Nilitaka nizungumzie namna ya kuitengeneza dunia yetu kidogo. Saa imamu amenifilisi kidogo, amenipa wakati mgumu. Nilitaka nizungumzie Surati al-Fatiha na mabadiliko ya maisha yako, siri iliyojificha katika Surati al-Fatiha. Nataka nikukumbusheni kitu ndugu zangu Waislamu, najua wengi mnajua, lakini kuna wale ambao wameghafilika. Ziko vitu ndani ya Qur'an na ziko ibada ndani ya Uislamu, thamani yake ni kubwa kuliko zingine, japo zote ni ibada. Na kuna ibada ukizifanya ukaribu wako na Mwenyezi Mungu unaongezeka zaidi, na ziko ibada ukizifanya mafanikio yako yanakuwa karibu zaidi, japo zingine hazitajwi sana, zingine hazijulikani sana. Sasa nilitamani sana kukigusa kipengele hiki kwa sababu dunia ya leo watu wengi tunahangaika na ugumu wa maisha. Yaani ukikutana na mtu yoyote, ukisalimiana naye, ukimwambia vipi hali, jibu lake litakuwa vyuma vimekaza, hali ni ngumu, uchumi mgumu. Yaani mtu ataonesha hali uchumi si nzuri. Kila mtu analia maisha, matajiri wanalia maisha, maskini wanalia maisha, mafukara wanalia maisha, hakuna anayesema maisha mazuri. Lakini kweli ni kweli kwamba matajiri na maskini wote maisha magumu? Jibu hapana. Kuna wenye nafuu na wenye hali ngumu zaidi. Sasa ili kundi la wenye hali ngumu zaidi ndio lina wakati mgumu zaidi, na hawa ndio wanahitaji msaada zaidi. Vipi wanaweza kuwa na maisha angalau ya nafuu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa riziki katika mafungu mane, japokuwa wako wajinga wanasema riziki ziko mafungu saba. Riziki ziko mafungu mangapi? Manne tu, hakuna zaidi ya hayo. Wanachuoni wamethibitisha kwa tafiti za kitaalamu za elimu ya kumjua Mungu, riziki ziko mafungu mangapi? Manne tu, sio saba bwana. Hayo saba mengine matatu atatafutiwa walipoyatoa. Kundi la kwanza la riziki ni watu wenye riziki ndogo wanayoipata kwa ugumu. Hilo ndo kundi la kwanza. Kuna watu wana riziki ndogo alafu Mungu kawaandikia waipate kwa ugumu. Huyo mtu ana hali ngumu sana huyo. Huyo ndio yule ambaye natoa mfano watu wawili. Anaamka asubuhi anatafuta mahali kibarua cha zege kilipo. Hiyo zege ataibeba au saidia fundi, analipwa 10,000. Na hiyo 10,000 hapewi mpaka amalize kujenga saa 12 saa 1 jioni. Anapewa 10,000. Kwanza kasurubika. 10,000 hiyo inamhitaji apate nauli ya kurudia nyumbani. 10,000 hiyo inamhitaji nauli ya kurudi tena kwenye zege na saidia jenga. 10,000 hiyo ndio ataiacha watoto wapate riski. 10,000 hiyo ndio itafanya nauli ya watoto kuwapelekea shule. 10,000 hiyo hiyo moja. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Na jioni bosi anaweza kulipa. Akasema mnyapala sijui msimamizi wa saiti kachelewa kuja, malipo mnapewa kesho. Just imagine, umetakiwa kupata watoto wale, anayelipa hiyo pesa ya zege kachelewa kuja kazini. Mnasubiri tena kesho muunganishiwe mbili. Huyu ndio anaishi maisha, ana kipato kidogo na anakipata kwa shida. Kundi la pili ni wale wanaopata riski ndogo lakini wanaipata kwa uwepesi. Riski yake ndogo inamtosha kula, lakini yeye kidogo mwepesi. Ana watu ambao kila asubuhi wanafikiria yule mzee atakula nini, yule jamaa atakula nini. Basi ikifika saa 4 kwenye kiswaswadu chake checheche kuna 5,000 kala huyo. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Au anao watu ambao akiona hali si shwari, akifika akimwambia bwana leo hali si shwari, ataingia ndani atampa kilo ya unga, ataingia ndani atampa robo ya maharage, ataingia ndani Atampa 500 akanunue chumvi na mafuta, atapata ugali, atakula. Kala alichokipata, hakula alichokitaka, lakini kala tena kwa urahisi. Hakutege, hakunyanyua tofali, hakupata wakati mgumu, lakini riziki yake ipo na Mungu kamwandikia hivyo. Kila kukicha anamtafutia mtu wa kumletea riziki kwa njia anayejua Mwenyezi Mungu. Hili kundi la pili. Kundi la tatu la riziki ni wale wana riziki nyingi lakini ngumu, yaani wanaipata kwa ugumu. Kweli riziki yao nyingi, lakini wallahi wanaipata kwa ugumu. Yaani ule ubize wake mpaka watoto hawamkumbuki. Yaani mwaka mzima hajapata fursa ya kukaa na wanawe, siku anazolala na mkewe zinahesabika. Mara kamsukosuko wa gari, mara litakupata ajali, mara ndege itakupotelea angani. Yaani yeye kila kukicha ana jambo linalomshughulisha katika riziki, lakini kile anachokipata anakula anachotaka, anaishi anavyotaka, ila anadhiki ya muda. Yani akifanya maskhara kwa riziki inavyomuendesha, adhuhuri haswali, alasiri haswali, magharibi haswali, akijitahidi sana ucha Mungu, sala ya isha anakuwa kaa kiota cha ndege. Hapa kasali ya dhuhuri, pale kasali isha, pale kasali magharibi, pale kasali alasiri, anamalizia isha. Ukimuuliza sabize sana nimezikusanya. Jamani, hata huko kukusanya swala ndo kuko hivyo. Nini kinampelekea haya? Anapata riziki nyepesi, lakini Mungu kamtihani muda, yuko bize kupita maelezo. Ndio haya tuliokuwa tukifundishwa na imamu na khatibu wetu, namna ya kuutumia wakati. Hilo ni kundi la tatu la riziki. Kundi la nne la riziki ni wale wanaopata riziki nyingi, riziki ya wasa, alafu kwa uwepesi. Huendi kazini asubuhi, huna sababu ya kuwa bize. Yaani wewe mambo yote unayaona kwenye kompyuta. Ukiamka kwenye simu, miamala yote ya ofisi ishaingia, watu ishasimamia. Yaani wewe jioni unapiga hesabu, unashusha tu milioni 400. Yaani wewe asubuhi, jioni unashusha tu kwenye kompyuta, leo 400, leo 250, leo imeingia 900, bilioni 1, matumizi milioni 400, milioni 600 imekwenda kwenye account fixed, haina shida. Wako watu wanaishi hivyo. Au leo milioni 50, leo milioni 10, uko nyumbani, supermarket inafanya kazi, magari yamezunguka, hauna stresi. Hata kipuri kikiharibika hawakufuati wewe kukwambia gari imeharibika tunataka spare. Wako watu wanamaliza juu kwa juu. Yaani gari yako inaanguka, hujui imeanguka, wamekuondolea stresi. Yaani gari wewe unaiona kwenye mtandao, kumbe kuna gari yangu ilianguka Mbeya. Ukiuliza mbia mzee, tushaikokota, ishatengenezwa hiyo gari, saizi anayo dereva fulani. Ni kweli yule dereva alishakufa, tushalipa hata familia yake. Wako watu wanaishi maisha hayo, na hiyo ndiyo riziki ya nne, na hiyo ndiyo riziki nne katika makundi manne watu wanavyoyapata. Sasa Mungu katutihani kitu kimoja. Hili kundi la pili na la kwanza ndio wengi zaidi duniani kuliko kundi la tatu na la nne. Hawa makundi mawili ya chini haya ndio wengi zaidi duniani, zaidi ya robo tatu. Alafu robo moja tu ndo hawa makundi mawili ya juu wanaopata kwa ugumu na wanaopata kwa uwepesi, lakini riziki kubwa. Robo tatu ya watu wote wako kwenye hili kundi la pili na la kwanza, wanaokula kwa manati. Na hilo sisi wote tuliwapa mashahidi. Kuna watu wako hapa ndani hivi ninavyokuambia hawajui ya dhuhuri hii wataenda kula nini baada ya dhuhuri hii. Wapo hapa ndani. Yupo mtu keshafikiria kabisa, jamangu kakaa pale, kawaida yake Ijumaa lazima akale biriani, nikijitia kuondoka hapa sili, kwa nitakaa nasikiliza mawaidha mpaka mshefa atoke. Akisogea kwa mantilie na mie nimo, tuko humu ndani. Afanyeje? Hana namna, uchumi umegoma. Sasa nataka niwape siri. Mwenyezi Mungu katika huu Uislamu ziko ibada amezifanya zinafungua mambo kwa makundi yote haya manne, uwe tajiri, uwe maskini, uwe wa kipato cha kigumu uwe na kipato cha uwepesi. Ziko ibada na dua zinafungua, zitakupunguzia uzito wa maisha, zitakupunguzia stresi za utafutaji, zitakupunguzia stresi za kusimamia mali, kwa sababu hata matajiri wanaopata kingi alafu wanakipata kwa ugumu au kwa wepesi, Mungu huwatia matihani wakawa na presha ya kufikiria namna ya kukimanage. Yani wanabiwa mpaka anapata presha, mtu anawaza mali mpaka nguvu za kiume zinapotea. Yani kila kukicha anawaza uchumi, ana mastresi ya wanaomsimamia kazi. Wallahi, brother wa miaka 55, 60, 70 nyumbani anapaona mara moja kwa wiki, mara mbili kwa mwezi, mpaka inafikia mke anajuta, anajiuliza nimeolewa au imeolewa mali. Ziko nyumba zina mitihani, wanawake hawapati haki ya tendo la ndoa kwa sababu ya shida ya utafutaji. Na sio hana, anacho, ana magari mengi, lakini stress nyingi, mara duka limeibiwa, mara gari imetaka kuanguka, mara biashara fulani imefeli, mara TRA wanataka kuchukua chao, mara yani mtu anakuwa na stress mpaka inafika mahala ile kuwa na pesa kwake hana thamani nako, mwisho anajipatia maradhi, mara kapata sukari, mara kapata tatizo la pressure, yani umekuwa mtihani. Mwisho wa siku sasa oh Mungu, bora usingenipa mali ningekuwa maskini. Sasa ziko jua, ziko nyiradi, ukizitumia zitakuondosha katika hali ngumu ya maisha. Uwe unacho unapata shida kwenye kukimanage, au huna unapata shida katika kukitafuta. Ziko dua zina majibu sana. Kwa mfano, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sikiliza hii aya, hii ni Qur'ani, maana si hadithi useme itakuwa dhaifu au ahsan. Hii ni Qur'ani, haina mjadala. Inna Allaha, hakika yake Mwenyezi Mungu anamtakia rehma mtume wake, wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na malaika pia wanamtakia rehma mtume wake. Ya ayuhalladhina amanu, enyi makundi ya watu walioamini, sallu alaihi wasallimu taslima, mtakieni rehma mtume. Maana yake katika ibada zote za dua zinazofanywa, ibada pekee mpaka Mungu mwenyewe anafanya kumtakia rehma mtume wake. Sijui umenielewa? Ibada zote zinazofanywa, ibada ambayo mpaka Mungu mwenyewe anaifanya kumtakia rehma mtume wake ni swalatu ala nabi. Kama kuna ibada kubwa ya kupunguza ugumu wa maisha ni swalatu ala nabi. Wewe unaonaje ibada unayofanya wewe na Mungu anaifanya hiyo vipi? Ndogo hiyo? Maana Mungu haswali, lakini anamimina rehma kwa nani? Kwa mtume. Maana yake kumtakia rehma mtume miongoni mwa dua kubwa. Ukiitumia vizuri tarajia mafanikio, lakini ina utaratibu. Kumtakia rehma mtume kuna utaratibu, na mimi nakupa siri na leo nakufundisha kitu. Hata ungekuwa maskini wa kutupwa, wale walioandikiwa riziki za manati, yani ngumu kwenye kuipata, ukafanya utaratibu ninaokupa kwenye salatu ala nabii, baada ya siku 40 utaniletea sadaka, utaniletea shukurani, utaniletea zawadi hapa ofisini kwangu, barabara ya hii ni Sharif Shamba hapa, nyumba namba 3. Nakupa siri leo. Ama wewe mfanya biashara, mambo yanayumba, chukua inakupa. We uchumi mgumu, mambo yameyumba, chukua inakupa. Leo nataka nikupe vitu viwili uone ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kutatua changamoto zako. Kwanza, ibada hii inahitaji muda wasaa, jipe nafasi. Kila masaa 24, ndani ya masaa 24 huo umemtakia rehma mtume mara 1440. Nimeeleweka vizuri?
Umtakie rehma Mtume mara ngapi? 1440. 1440. Mswalie unavyoweza. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, sawa sawa. Allahumma salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Yani wewe unachojua tu ni salatu ala nabii. Zisome mara 1440. Zisome kwa siku hizi kwa idadi ya muda huu 7, 21 au 40. Siku ziwe ngapi? 7, 21 au 40. Yaani ukiona magumu sana weka nia kufanya mara siku 40 mfululizo kila siku. Alafu ukishamaliza salatu ala nabii unamwambia Mwenyezi Mungu, nimeutenga muda wangu kumswalia mtume na kupakazi wewe Mungu kuna riziki yangu katika kipindi chote nitakachofanya hili. Wallahi hautalala njaa siku unazofanya jambo hilo, utapata riziki katika njia usiyotarajia, na yale magumu yote Mungu atayatatua katika kipindi kifupi. Yaani wewe una biashara zimegoma, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani wewe una uchumi mgumu hauendi, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani kila dhiki yoyote, hata kama nyumbani ndoa ina shida, yani familia haikai vizuri, cheza na salatu ala nabii, alafu weka nia, aona maajabu ya Mwenyezi Mungu makubwa ya kutatua changamoto zako. Nalisema hili mimi nimelifanyia majaribio mwenyewe, sio story, nimelifanyia majaribio mwenyewe, na hakuna mtu nimempa uradi huu ametoka patupu. Hata yule ambaye alikuwa maskini wa kutupwa, saizi ana uhakika wa kula. Hilo la kwanza. La pili, Surati al-Fatiha. Katika nguzo tano za Uislamu, moja nguzo hizo ni swala, na swala ni nguzo ya pili tu baada ya shahada, swala. Na swala ni katika nguzo kwenye Uislamu, na katika nguzo za swala moja ni Surati al-Fatiha. Ukiacha kusoma Surati al-Fatiha hakuna swala. Uongo kweli? Uongo kweli? Jitie ufundi, acha kusoma Surati al-Fatiha au isikamilike. Yani wewe anza tu kuisoma Surati al-Fatiha bila ya kusoma aya ya kwanza ya Bismillahir Rahmanir Rahim, pia swala yako mtihani. Ni bora uifiche uanzie alhamdu kuliko ukaiacha kabisa, kwa sababu Surati al-Fatiha ina aya 7 na moja kati ya aya hizo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa Surati al-Fatiha ambayo Mungu kaiweka ndani ya swala iwe ukamilifu wa swala. Swala ndiyo kiunganishi cha mazungumzo baina ya mja na Mola wake. Unapokuwa kwenye swala ndiyo namba za kumpigia simu Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Uislamu ana namba zake za kupigiwa ambazo ni 4 ya dhuhuri, 4 alasiri, 3 magharibi, 4 isha, 2 alfajiri. Hizi swala tano zenye rakaa 4 4 3 3 na 2, hizi ndio swala za maunganisho baina ya Mwenyezi Mungu na Mola wake. Lakini hizi swala tano hazitimii mpaka ndani kuwepo na Surati al-Fatiha, tena imesomwa kwa ukamilifu. Surati al-Fatiha ni tiba kubwa, Surati al-Fatiha ni dua kubwa, na alhamdu yenyewe peke yake ni dua. Ile Surati al-Fatiha yenyewe peke yake ni dua, hata maneno yaliyosomeka pale ndani ni dua peke yake. Sasa Surati al-Fatiha ni fatha kweli, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu ameiweka ndiyo sura ya kwanza inayoifungua Qur'ani. Qur'ani yenye sura 114, yenye aya 6236, yenye maneno 76,440, yenye herufi 322,373. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, ina aya 7, ina maneno 29, ina herufi 143. Si inaeleweka? Suratul Fatiha ndiyo sura ya kwanza, ina aya 7, ina maneno 29, ina herufi 143. Hiyo ndiyo Suratul Fatiha, ukipenda alhamdu. Na sura hii ndiyo imebeba siri ya mafanikio ya kila kitu, kama ilivyo ufunguo ndani ya Qur'ani, ufunguo wa jambo lolote katika maisha yako.
Tatizo tu kuwa na elimu, kujua unaitumiaje. Ndio maana hata tukitaka kufanya dua utasikia mmoja wetu anasemaje? Al-Fatiha. Tunasoma alhamdu alafu tunaanza na dua. Kuna siri gani? Na haikamiliki dua baada ya Fatiha ila tutamswalia nani? Mtume. Unaona bado inarudi kule kule. Salatu ala nabii inafanya kazi nyingine, kwa sababu kisukumizo cha dua yoyote ni salatu ala nabii. Soma yoyote, lakini maliza uanza kwa kumswalia Mtume. Sasa Surati Fatiha ni moja kati ya dua, na nataka niitoe kwa ndugu zangu tunaotabika na maisha, ikupe tahfifu katika maisha yako. Surati Fatiha ina saba, ina maneno 29, ina herufi 143. Ndiyo sura pekee imetajwa ndani ya Qur'ani na sura nyingine imeitwa Sab'ati Mathania, aya saba zenye kurudiwa rudiwa katika kisomo cha swala. Ina siri kubwa sana sura hii, ina maajabu makubwa sana sura hii. Suratul Fatiha katika zile aya zake saba, kila aya kati ya zile saba, nne, kila aya imeishia na herufi ya mim au nuni. Aya zote zile saba zimeishia na herufi ya mim au nuni. Sikilize vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, mimu ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nuni hiyo. Kila aya imeishia na nuni au na herufi za nuni na mim katika lugha ya Kiarabu, katika alfabeti ya Kiarabu, mim na nuni. Mimu ni herufi ya 24 na nuni ni herufi ya 25. Si nimeeleweka sawa sawa? Mimu ni ya 24 na nuni ni ya 25. 24 na 25 ukiongeza zinakuwa ngapi?